Nimekumbuka kitu kimoja. Hivi sasa ni msimu wa watu kutafutana, kila mmoja watu utafuta watu kuwapeleka hija au watu utafuta namna ya kwenda hija. Kuna benki hutoa mkopo wa hija, si ndio? Kuna mabenki Kenya iko, Tanzania ziko. Pengine huja suala, yafaa kutukua mkopo kwenda hija? Mimi sitokujibu yafaa au haifai, nitakujibu hivi: mwenye deni halazimiwi kwenda hija. Sasa mwenye deni si lazima kwenda hija. Wewe enda katukua deni haswa, wewe una akili? Mimi sikujibu yafaa kwenda kutukua na mkopo benki au haifai, lakini mimi nakujibu hili: ukiwa na deni bado hija haija kulazimu. Si lazima deni hija si lazima kwa mwenye deni, lilolazimu kwake yeye ni kulipa na haifa, ni kulipa deni, na haifai mwenye deni kwenda hija mpaka atake ruhusa kwa yule anayemdai. Lau hakukupa ruhusa kwamba mimi si ruhusa usafiri, akenda ile hija yake guu mwanda guu pili ni dhambi. Sasa wewe ukiwa na deni si lazima hija. Je, una akili wewe ukatukue deni kwa ajili ya kwenda hija? Tukuhesabu wewe una akili ukaenda ukifa huko, si umetupa sisi mtihani wa kulipa? Hatukulipii. Mwambie atakaye kumdai amdai, apambane naye, maanake hii deni ya jeuri. Deni ya hija si deni ya dharura. Jamanini, hija Mwenyezi Mungu anasemaje? Walillahi ala nasi hijjul baiti manis tatawaa, awezae. We huwezi keti hija yako wewe ukitaka, ukimaliza kuswali alfajiri kaa msikitini umtaje Mwenyezi Mungu mpaka jua litoke. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote atakaye kuswali alfajiri akimaliza akakaa akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka jua litoke, kisha akaswali raka mbili, huandikiwa hija na umra zilokamilika. Kila siku, haina haja visa, haina haja vaccination, haina haja yellow fever, haina haja tikiti, haina haja ya begi. Hija wewe huko hija, wala haina kukatazwa usilale na mwanamke, usivae suruale, ni hija na haina zikwazo zozote. Hapa hapa Shibu wewe, kila siku hija. Lakini wewe hutaki hija, wataka upewe jina uitwe Alhaji, Alhaji Hamid.